Bwana, kutoka huko Doha, Qatar, bwana, kuna taarifa kuhusiana na Harmonize. Utafahamu alikuwa na show Alhamisi ya tarehe 14. Sasa kama unafahamu kabisa utaratibu, mara nyingi kwa hawa wasanii wanapokwenda kwenye taifa fulani, huwa ni vyema pia kutembelea ubalozi wa Tanzania katika taifa husika. Harmonize naye pamoja na meneja wake ambaye pia ni mpenzi wake, huyo si mwingine bali ni Kajala Masanja, wakasema sio vibaya bwana atembelee ubalozi wa Tanzania pale nchini Qatar. So wametembelea, wamekutana na balozi, wamezungumza mambo kadhaa. Tunafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo wanapaswa kuzungumza kuhusiana na masuala ya Tanzania, fursa mbalimbali na nini. So ikawa ni kitu kizuri kufanya kitu kama hichi hapo. So hebu tazama hapo moments namna ambavyo zilikuwa, uone vile ambavyo litembelea ubalozini na kuweza kujionea vitu tofauti tofauti, kazi zinazofanyika pale, lakini pia kuona namna ambavyo Tanzania inaonekana kule kwenye mataifa ya watu wengine. So ni Doha hapo kule Qatar, mambo yalikuwa hivyo. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Harmonize aliona sio vibaya bwana, niambatane na mama bwana tukatembelea ubalozi. So alikuwa na show pale na tunaendelea kupa update zaidi kuhusiana na show ilikuwaje na nini. Kikubwa subscribe hapo, lakini pia kaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tutakuwekea taarifa saa 24. Kwa hiyo ukikaa huko basi utaenjoy taarifa nyingi zaidi. Kwa sasa hivi wacha nikuache na hii hapo. Ciao.
Oh, damn you a biggie boy, waonyesha sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.